Yaani wewe mwanangu, mimi kukusaidia imekuwa tatizo tena. Na demu tena unamtaka. Oh, wewe mwanangu wewe vipi wewe? Tena hapo bado tena nitaka. Wewe jao. Yaani nakuoneshea vitendo vyote lakini bado tu, si ndio? Yaani wewe wa kumshobokea yule kijana mgeni? Na kulinda na kukinga na kila aina ya mabalaa. Jini siku ile ametokea jini siku ile pale. Nimekukinga, nimekaa mimi mbele. Jini ameniogopa, amekimbia. Yote kwa ajili nakupenda na kuhitaji uwe wangu. Lakini yule kijana kaja unamshobokea, unakaa naye karibu, mna maongezi gani?
Unachekesha. Kwa mimi nisiongee na watu kisa wewe. Wewe nani kwa mfano?
Mimi mpenzi wako.
Hayo mapenzi yameanza lini mimi na wewe? Nikuulize.
Wewe una akili kweli? Mimi mpenzi wako, mimi ndo nimekulinda kwa kila hali. Nisikilize. Staki. Yaani staki, spendi. Shobo na ule jamaa. Simuelewi hata kidogo. Na kuona ukaribu ni uko naye muda huko. Sikia. Mimi nina moyo. Naumia. Afu wewe mimi mpenzi wangu.
Nilikukubalia?
Haijalishi ukinikatalia kama umenikubalia, ukinikubalia umenikubalia tu hapa.
Yaani wewe upo sawa kiakili.
Sikia, mimi nakupenda sana wewe. Ndio maana nimekulinda kwa kila hali. Yule jini akitokea mimi ndio nimeweka mgongo, nimekulinda hapa nini jini hapa chochote. Nimekulinda mara ngapi? Nimekutetea mara ngapi? Yote kwa sababu nakupenda na mapenzi na wewe kweli. Hebu basi nielewe.
Mimi sikupendi.
Mimi nakupenda.
Wewe unasema utanilinda wewe.
Nikulinde? Mara kwanza nilikuwa ninakulinda kwa sababu kuna kitu nilikuwa nakihitaji, lakini kwa sasa hivi utajilinda mwenyewe. Si una shobo bado shoboka.
Tuungane ili tuweze kumwangamiza huyu kiumbe. Kwa sababu gani? Tusipoungana na tukashikana, tukapigana naye, tutaendelea kufa mmoja mmoja. Bora mtu afe kwenye mapigano, yaani kama Osman Bey tu.
Jamani, mimi nimechoka, naomba tu mnipeleke nyumbani. Hii mikiki mikiki siiwezi. Joshua tumempoteza. Leo unakuja kuongea hayo alafu wewe ndio kiongozi. Hivi unaweza kupambana na yule jini? Unaweza? Kama ungekuwa unaweza ungepambana tangu hapo. Alafu sasa hivi sisi tupambane na yule jini, sisi tufanye hivi. Kama unaweza pambana naye wewe, mimi siwezi, nataka mrudishe nyumbani, nimechoka.
Nyumbani bila kupigana naye yule. Ha! Ndugu, babangu, kaka, usilie. Wewe ni wa kiume mwanangu. Sawa. Unavolia haimaanishi chochote kile. Inabidi tuungane, tupambane na hiki kiumbe. Mbona fresh kaka, tunaweza, ila hatujaamua. Bora ufe kwenye mapambano. Kaka, tuingie msituni, tuchukue fimbo, tuchome, tuichongewe kama nini sijui mti, tumchome chome tu jamaa. Hivi tutaendelea kufa baba mmoja mmoja.
Itawezekana kweli?
Inawezekana tukiungana tu, tukaa kitu hiki kimoja, tunamshinda huyu kiumbe. Ndugu yangu, umenisikia huko?
Brother, mimi ninachoomba tu tuungane. Tuwe kitu kimoja ili tumshinde huyu jini.
Kabisa baba.
Ila tunaporumbana hivi hamna kinachoendelea, tutazidi kuuliwa tu.
Wanangu, tuungane hapa, tutakufa mmoja mmoja hivi hivi mpaka tutaisha wote. Bora mtu ufe kwenye mapambano. Umemchuma kisu dua, naye amekupiga panga dua, poa. Ila hapo umekufa kwenye ujasiri. Kuliko hivi hivi mwanangu, tutateketea kama kuku mapema. Ona ndugu yangu,
Nadhani itakuwa rahisi kiasi hicho.
marafiki zetu wengi sana wameondoka, wamekufa. Tupigane nayo hiki kiumbe, tusikatishane tamaa. Inawezekana, kwa nini isiwezekane?
Mimi sihitaji kufa.
Mimi nataka nirudishe nyumbani, ndio nimeshasema.
Silazimishi mtu. Sawa. Kama vipi kila mtu atetee nafsi yake anavyojua anaiteteaje. Kama tumeshindwa kuelewana kwa hili. Kwa sababu gani? Umoja ni nguvu kaka, utengano ni udhaifu. Yule alikuwa anatuangamiza kwa sababu gani? Hatukuwa na akili ya kuungana kufanya hiki kitu. Sasa hivi tuungane tu kitu hiki kimoja, tunamshinda yule. Tunamshinda. Hivyo umekuja umemvamia, umemkaba, mimi nimekuja nimechukua kitu chake, yule tunamuua. Ila tukiendelea kuwa wadhaifu, baba, hakuna mtu atorudi. Tutakufa katika huu msitu. I swear, niamini mimi. Tuungane tu kitu hiki kimoja.
Hebu tunyanyukeni na kuzungumza.